Iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Stars In Campus na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku ya leo tunakutana katika kipindi cha Stars In Campus. Jina langu ni Shadeni Jublat, nikuombe uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Vile vile uendelee kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Stars In Campus. Na kama ilivyo kawaida, Stars In Campus tunakuwa na watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa chanzo cha vijana kuelimika juu ya mambo ya kila siku yanayohusu vijana. Na leo tuko na mtu mkubwa, mimi nasema ni mtu mkubwa na nategemea mtazamaji utaweza kujifunza mambo mengi kutoka kwake. Bwana huyu ni Bwana Shemeji Melayeki. Karibu sana Shemeji.
Nashukuru sana host.
Kwanza tuanzie, kwa nini Shemeji?
I didn't expect kama utaanza na jina lakini naitwa Shemeji, ni jina langu kabisa. Kama ambapo watu wengine wana majina yao ya wengine wanashangaa kitwa Shemeji, wanategemea labda, lakini mtu akiitwa baba kidogo ana relax, lakini Shemeji ina sound tofauti. Ya Shemeji ni jina langu, nilipewa na mama yangu. Kwa Wamasai kuna namna wanavyo name, wanapowapa watoto majina. Kwa hiyo baada ya kupewa jina la shemeji yake na mama, nikaitwa Shemeji. Kwa nilipoenda shule wakaandika Shemeji, mpaka leo naitwa Shemeji.
Shemeji. Tuko na Shemeji leo.
Yeah.
Bwana Shemeji Melayeki.
Naam,
Miaka 5 iliyopita ulikuwa ndani ya kipindi Stars In Campus na Bibi Redness Kerana.
nakumbuka kabisa. Exactly.
Mlikuwa na mazungumzo na mimi ninachokikumbuka pale ni Shemeji moja moja. Hebu tukumbushe kidogo.
Yeah, Shemeji moja mstari wa kwanza inasema, nami nitakomesha msemo huu juu ya nchi, ya kwamba ukitaka kumficha kitu Mtanzania weka ndani ya vitabu, maana siku zinakuja ambapo Watanzania watasoma vitabu kuliko magazeti ya udaku na umbea. Mwisho wa kunukuu.
Nilipenda sana hiyo.
Yeah, it's powerful.
Kuanzia 2015 ulipokuwa Stars In Campus, ulipokuja kwenye kipindi cha Stars In Campus na leo, kuna utofauti gani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini kipya kwako?
Yeah, na mambo mengi mapya. Kwanza nimeongezeka umri jumlisha miaka 5, lakini pia nilikuwa single boy, lakini sasa hivi I'm married.
Yeah.
Nina mrembo wangu mmoja anaitwa Neema.
Hongera sana.
Sio hivyo tu, lakini pia na watoto wawili. Kwa hiyo nimepiga spidi kidogo hapo na boy na girl, na ni kama tuna miezi miwili tu na nusu hivi tangu tupate mtoto wa pili. Haya ni mambo kadhaa yaliyobadilika, lakini pia nilikuwa naishi Arusha, sasa hivi naishi Dar es Salaam. Ni mabadiliko pia yaliyofanyika.
Yeah.
Yeah, lakini nimekuwa katika maarifa, kuna mambo mengi nimejifunza na bado naendelea kujifunza.
Na kingine labda tangu 2015, kwa mtu ambaye bado hajakufahamu, nitamani umueleze kidogo wewe ni nani, kwa sababu bado sijasema unafanya nini na unajihusisha na nini, lakini nikupe nafasi hiyo uweze kusema wewe Shemeji ni nani na anajifanya nini.
Yeah. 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 Yeah, mimi ninafanya mambo kadhaa. Cha kwanza, mimi ni mnenaji kwenye makongamano mbalimbali. Kwa hiyo natumia nafasi na uwezo wangu wa kuzungumza kuwaelimisha watu. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Nilipokuja hapa nafikiri nilikuwa na vitabu vitatu, yes, ambavyo vyote vilikuwa vya Kiingereza. Lakini niliahidi ya kwamba nikija tena kwenye kipindi nitakuja na kitabu cha Kiswahili.
Yeah.
Good news, nina vitabu 14.
Hongera sana.
Asante sana, ambavyo kati ya hivyo vitabu 6 ni vya Kiswahili. Kwa hiyo mimi ni mwandishi, mimi ni mnenaji, lakini pia wakati huo nilikuwa sichungi kanisa, lakini sasa hivi nimeexpand na church huko Dar es Salaam ambayo tunakutania pale Mbezi. Kwa hiyo kuna huyo ni mimi kwa ufupi kabisa. Lakini pia ni mfanyabiashara tofauti na vitabu. Unajua vitabu pia na biashara, lakini na yenyewe na biashara nyingine zaidi ya hivyo. So kuna mambo mengi kidogo ambayo nayafanya.
Ni mafanikio makubwa kweli.
Yeah, sijajua tunapimaje.
Yeah.
Yeah, lakini siko kama nilipokuwa. Siko pale nilipokuwa mwanzoni. Kwa hiyo kuna changes. Kwa hiyo raha ya maisha ni progress. Kama una move, unamshukuru Mungu, something is happening. Yeah.
Umeongelea swala la uandishi na unenaji, na kwa kweli kabisa sekta hizo zina watu wengi.
Yeah. Yeah.
Nini tofauti yao na wewe katika sehemu hizo?
Sawa. Jambo la kwanza, mimi sio mzuri sana kwenye kucompare. Kwa wanaojua hasa mimi na kipi cha tofauti ni wale wanaonisikiliza.
Lakini sijajua wengine wana kitu gani ambacho mimi sina. Sijafanya hiyo study. Lakini mimi nafikiri nina kitu cha kipekee ninapozungumza mbele ya watu, ndio maana watu bado wanajikusanya na kunisikiliza. Yeah, sasa ule upekee wao ndo wanauona. Yeah.
Mtazamaji, leo tuko na Bwana Shemeji Melayeki. Ameongea kwa ufupi yeye ni nani na anavyofanya. Nikukumbushe uendelee kufuatilia kupitia Instagram na Facebook. Vile vile uwe mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu ndani ya Stars on Campus YouTube channel yetu iliyoko YouTube Stars on Campus. Jina langu ni Shadani Jublet na hii ni Stars on Campus.
Iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Rejea tena leo ni katika Stars on Campus tuko na Bwana Shemeji Melayeki. Bwana Shemeji, nirudi kwako. Kipindi kilichopita ulikuwa na vitabu vitatu kama ulivyosema hapo mwanzo, na nikupe nafasi kidogo vielezee vitabu hivi vipi, na kama utakubali au utatamani kuelezea vilivyopita itakuwa vyema zaidi.
Yeah, labda ni vingi, vyote haviko kichwani, lakini ninavyo baadhi ambavyo nimekuja nazo hapa. Kwa sababu nilipokuja Arusha sikuja na vyote, nilikuja na baadhi. Kitabu cha kwanza cha Kiswahili kilichokiandika baada ya vile vya Kiingereza, cha kwanza cha Kiingereza kilikuwa ni Principles of Growth. Everybody want to be, nobody want to grow. Hiyo ndo subtitle yake. Cha pili ni Principles for Greatness, Everybody is designed to be a superstar. Cha tatu ni cha Power of Vision, ambayo ilikuwa ni kitabu cha kwanza kidogo kabisa nilichokiandika. Baadaye nikatoa zingine mbili ambazo ni soft copy ambazo sikuwahi kuziprint, The Power of Reading Books na The Power of Taking the First Step. Hizi zote zilikuwa ni inspirational books kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye ndoto ya kufanya jambo na ili aweze kuhamasika kwenye kufanya yale aliyokuwa anataka kuyafanya. Kwa hivyo ndi vitabu vyangu vya awali. Kama umesikia vyote ni ngeli tupu. Kwa hiyo nilikuwa kidogo nimewaonea Watanzania ambao Kiingereza hakipandi. Unajua kuna watu wanaweza wakamaliza chuo lakini bado Kiingereza kinawayeyusha. Lakini nikaona baadaye kuna aina fulani ya watu wana miss. Hii vitabu niliandika nikiwa chuoni na baada ya kutoka. Kwa hiyo nina ule umazingira wa kichuo chuo, Kiingereza sana nini, na nilikuwa najifunza na kusoma vitabu vya watu wengi ambao wanaandika na kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo baadaye nilipotulia nikakuta kuna segment ya watu hawawezi kunisikiliza kabisa. Nikaanza kuandika vitabu vya Kiswahili ambao niliandika cha kwanza ambacho inaitwa Nguzo za Siku. Hizi zina nuggets ndogo ndogo ambazo mtu anasoma kila siku na kupata maelekezo ya baadhi ya mambo anayotakiwa kuyafanya. Kwa mtu akichukua akisoma, ni kama anaamshwa na anapata ari ya kufanya kile ambacho anakifanya kwa uzuri zaidi. Hiki ni kitabu cha kwanza cha Kiswahili. Baada ya hapo nikaandika vingi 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 vingi. Nikaandika Utajiri wa Ukoo, Siku 14 za Maajabu, Kufunga Reloaded, Ukombozi Reloaded na the current kitabu cha jana kabisa hiki. Nikisema cha jana maana yake hakina miezi mingi tangu itoke, inaitwa Moyo wa Baba. Actually mimi nimeandika kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kumfahamu Mungu baada ya I like reading the Bible. Kwa hiyo nimesoma nikatafakari details za vitu vyo kwenye Biblia, alafu nikaandika hapa kueleza tabia za Mungu kama Baba. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitabu ambavyo nimeviandika. Lakini kuna kitabu, hivi ni vitabu vya mafundisho, lakini na kitabu kimoja ambacho ni cha historia au autobiography ya watu, New Life Band. Bendi ambayo ina miaka mingi, zaidi ya miaka 30 wakiwa wanafanya huduma. Kwa hiyo nikaa na rafiki yangu Makwaya tukafanya mahojiano na watu wengi sana wa ndani na nje ya Tanzania, wakatupa details hawa watu walianzaje, inakuwaje bendi ikae miaka 30. Tukaiandika vizuri sana na ikazinduliwa baada ya kutimiza actually miaka 40, baada ya kutimiza miaka ya 40 ikazinduliwa. Kwa hivyo ni vitabu 14 ambavyo nimeviandika mpaka sasa hivi. Labda nisome kwa utaratibu, yeah, maana unajua vikishafika 14 akili inaanza kuzisahau zingine. Kwa hiyo kuna Principles for Great, kuna Principles for Greatness, Principles of Growth, The Power of Vision, The Power of Taking the First Step, The Power of Reading Books, Nguzo za Siku, Ukombozi Reloaded, Utajiri wa Ukoo, Siku 14 za Maajabu, Kufunga Reloaded, Kabla ya Kuomba ambayo sikutaja hapa, na hiki cha Moyo wa Baba. Yeah, na niseme tu hazina bado ni kubwa.
Kwenye laptop na vitabu vingi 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 sana. Yeah, kwa sababu kama wewe ni mtu unayeongea na watu, yale yale material unayoyaongea unaweza ukaandika kwenye maandishi. Yes, kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuongea anaweza kuandika. Actually kitabu hiki nimefanya session Dar es Salaam, alafu mtu akasikiliza hizo session akazipeleka akazigeuza zikawa hard copy namna hii. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanawezekana kabisa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu atatazama pale anasema mimi naongeaga tu na watu, siwezi kukaa na kuandika kitabu. No, unajilimit. Ukiongea nusu saa, mtu anaweza akatengeneza kitabu kinachoweza kusomwa hiyo kipindi cha nusu saa. Yeah.
Na mtu anawezaje kupata nakala yake ya vitabu vyako?
Yeah, nafikiri anaweza akatumia namba zangu alafu nitamueleza bookshop zilizopo kwa sababu sijasambaza bookshop zote. Yes, kwa hiyo tutaweka baadaye namba zangu kama kutakuwa na nafasi hiyo, au akiingia kwenye social media akiandika tu Shemeji Melayeki atanipata kule, na I'm very accessible, nitawajibu na nitasaidia kuwaonyesha namna ya kupata.
Tutakupa nafasi hiyo.
Asante.
Na katika mahojiano yako mwaka ule 2015 uliongelea School Reading Club.
Yeah.
Inaendeleaje?
Yeah. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Nilikuwa na mipango mingi, lakini I reduced some of them kwa sababu sikuwa na good team. Lakini baada ya kuona sikuwa na timu ambao watu walikuwa wanasaidia kufanya hivi vitu, among of the thing niliyofanya kikubwa ni kuhakikisha hawa watu kuwahamasisha watu wengi zaidi waanzishe clubs. Kwa hiyo baada ya kuwa na City Reading Champions ambazo ndo nakumbuka waliniuliza vizuri juu ya City Reading Champions, nikawahamasisha wale ambao tulikuwa nao kama watu wengi walikuwa wame grow up kwamba wanaweza, mimi na namna nafanya vitu na wa inspire watu kufanya ninachokifanya. Kwa hiyo nikaanza kuwa inspire watu wengi wafanye ninachokifanya, kwa sababu mimi nilikuwa natumia muda mwingi kuzunguka. Nafikiri mimi na challenge moja, mimi sio mtu wa kukaa sehemu moja. I like speaking. Kwa hiyo nikikaa sehemu I want to go there and talk, go there. Na ndio kisa cha mimi kuondoka kazini. Kwa hiyo ile kukaa sehemu na kusema ngoja ni organize, nikatengeneza watu wengi ambao walikuwa wanaenda kufanya. Kwa hiyo zikaanzishwa club nyingi sana Tanzania. Baada ya City Reading Champion, clubs nyingi za usomaji wa vitabu vikaanzishwa. Changamoto, mimi sikuweza kwenda kwenye mashule. Yes. Lakini bado tunatengeneza ile katiba ya CRC kwa namna ambayo tunaweza kuweza kuanza kufanya muda si mrefu. Kwa we didn't go that far.
Mkumbushe mtazamaji kidogo kuhusu CRC.
Yeah. Yeah, CRC ni harakati za kuhamasisha usomaji wa vitabu ili kutimiza ile shemeji moja mstari wa kwanza. Yeah.
Na umeshaongelea swala la City Reading Champions.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa kupata timu ambayo inaweza ikawa.
Yes, nafikiri baada ya mimi shida yangu ni hivi, if nikiwa nafanya kitu I create more leaders kuliko watu ambao wanakuwa members of that thing. Kwa hiyo wakati nafanya CRC nilitengeneza watu wengi ambao waliona this is possible. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kuona clubs nyingi zinatokea pale. Nakumbuka kuna watu kama wakina Basanga nilikuwa nafanya nao, yuko Dar es Salaam. Yeye akatoka akaanzisha Basanga Reading Clubs, wengine wakatoka wakaanza kwenda mashuleni. Lakini watu wengine walikuwa wanasema this is like a failure, lakini mimi nikasema this is an advantage. Unajua kiongozi ni yule mtu ambaye anaweza akaji multiply, akatengeneza kitu ambacho wakawa watu wengi wanafanya. Kwa baadaye nikaona wengine wanaanza kwenda kwenye mashule Dar es Salaam outside my presence, yani sipo, lakini wanafanya namna hiyo. Kwa hicho ni kitu ambacho mimi niliona kama ni mafanikio, japokuwa wengine walitaka niendelee kubaki pale kama top na run, lakini I was able to let people kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya. Yeah.
Kumbe umeweza kumultiply.
Yes.
Na sote tunafahamu kwamba tatizo la ajira, ajira imekuwa tatizo hapa nchini kwa sasa. Unawezaje kutengeneza ajira kwa vijana wengine?
Nafikiri ajira ni dili, ukosefu wa ajira yenyewe ni dili. Yaani ukishasema tatizo, maana yake kuna mtu akisikiliza hiyo statement anawaza, da, hapa kuna mtoko. Tanzania kuna tatizo la ajira. Kwa mfano, wengine wakisikia kuna tatizo la ajira wanafikiri namna ya kupata cheap labor. Watu ambao ni rahisi kuwaajiri. Na kwa ajili ya mimi personally siwezi kufanya chochote kikubwa zaidi ya kufanya mambo yafuatayo. Moja, na wa-inspire watu watazame maisha zaidi ya kuajiriwa. Kwa sababu kama wote tukiwa, kwa mfano wanafunzi, kama wote tukiwa tunasoma kwa lengo la kuajiriwa wote, changamoto ni kwamba tutakuwa na umbwe. Mimi naamini maisha ni itakiwa iwe ecosystem.
Ecosystem ni mfumo wa kutegemeana, kuwa na watu wanaotoa ili watu wanaopokea. Lakini kama kila mtu anayesoma chuoni, najua wanafunzi wengi wanafuatilia Star in Campus, kama wote wako chuoni na wanawaza when I get out of here, I want to be employed, nawaza TRA, nawaza nini. Juzi TRA waliita watu elfu ngapi sijui huko, najua nafasi 70 waita maelfu ya watu, can you imagine? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba watakiwa wawaze ya kwamba I can do something. Nafikiri ni vizuri vijana wakaanza kujifunza how to be creative. Hata kama nikisema nitaanzisha kitu mimi ambayo itawaajiri watu, na nitawaajiri tu kwenye kampuni yangu kiasi fulani cha watu, sio Watanzania wote, unless wasubiri nikue mpaka niwe na nafasi ya kuajiri wote, which is actually a very hard work. Lakini the easy way ni kwamba tuna akili ambazo Mungu ametupa. Mimi nasemaga Mungu, God gave me head so that you will never have headache. Wewe nitafsiri kwa Kiswahili. Mungu amenipa akili ili asiumie kichwa kwa mambo ambayo naweza kufanya kwa akili yangu. Kwa kama tungekuwa tunatumia vizuri potential tulionazo kama vijana, kukaa chini na kusema nikimaliza chuo what shall I do? Kwa sababu biashara au fedha ziko kwa sababu zinajibu tatizo. Ni kujua tu tatizo gani lipo kwenye maisha ya watu, alafu nitumie mfumo gani kutatua ili niweze kupata fedha. Nasemaga fedha ni kitu ambacho kinapatikana tu, ila inategemea mtu ambaye ana kitu cha ni kama mti, ana kitu cha kugusa ule mti dondoshe yale matunda. Kwa hiyo fedha ni kama matunda kwenye mti, lakini you need to have something ambayo unaweza ukaprick ili iweze kudondoka. Similarly to money, pesa zinafuata watu kwenye majibu. Ukiwa na majibu kwenye maisha ya watu, pesa zitakufuata. Kwa ndio maana na encourage watu wasichase money, wawe creative, wasolve matatizo, utatafutwa tu. Unajua kuna watu wanaweza wakawa wapendi sura yako, ila ukiwa na majibu watakutafuta tu, kwa sababu majibu yako ndio mahitaji yako, sio sura yako. Unaona, ndio maana kuna mtu anaweza akachekwa wakati hana hela, anaonekana ana sura mbaya, lakini akishakuwa na mpunga watu wanasema yeah! Ukiona umekwama unatafuta, unasema okay. Anasema mtu mmoja alisema, unajua ukiwa na hela watu watatafuta hata ubaya wako itakuwa sababu ya kusifiwa.
Kuna mengi sana ya kumweleza mtazamaji, lakini tunajifunza kutokana na changamoto za watu.
Yeah. Yeah.
Ni changamoto gani unazipitia in general na ni kwa namna gani unaweza either kuzikwepa au kuzikabili?
Yeah. Yeah.
Changamoto zipi hizo?
Nafikiri nikitaja changamoto itakuwa kitu kizito sana, kwa sababu kila mtu kwenye sehemu yake atakuwa tuna changamoto. Yeah, kwa nini? Kwa sababu kwenye kufanya kazi zako zozote sio mara nyingi vitu vyote vinaenda straight. To list them inaweza ikawa very hard. Kusema sasa wakati naandika hichi kitabu nikutana na changamoto zake. Haifanani na wakati naandika hiki. Okay, wakati naoa nikutana na changamoto, haifanani na wakati nachumbia. Unaona? Wakati nazaa nikutana na changamoto, haifanani wakati nalea. Kwa if I have to mention will take angalau siku kadhaa kumaliza. Yeah, lakini changamoto ni sehemu ya kawaida ya maisha. Kwa hiyo kama mtu anafikiri kuna maisha yasiyo na changamoto, hayapo kabisa. Kwa nini changamoto zipo? Kwa sababu unaweza ukapanga A ikaja B. Unaona? Hiyo B inakufundisha kuna button ulibonyeza ambayo haiko sawa, au wakati unabonyeza kuna sehemu ilichezewa na mtu mwingine, kwa sababu kwenye maisha sio mimi tu peke yangu. Yeah, ndio maana kuna disappointment sometime, kwa sababu kwa mfano kama kuna mtu ananiprintia kitabu alafu akaniambia mashine imezingua na nataka jioni, maana yake nini? Ni changamoto. Yes, lakini generally changamoto ni vitu vya kawaida. Actually ndio maana kwa sababu najua ni normal life, I can't even list them. Yeah. Lakini I'm always happy ukikutana na mimi, I'm always happy kwa sababu changamoto najua ni sehemu ya maisha. Yeah.
Na tumalizie tu kwa nikuulize ni nini unatamani kumwambia kijana siku ya leo?
Yeah. Kwanza niwaambie vijana waache kufikiri mambo yafuatayo. Moja, wasifikiri youth is the future, kwamba vijana ndio kesho. No, vijana ni sasa. Na actually tutakiwa tufundishwe tukiwa watoto ya kwamba sisi ndio kesho na sisi ndio leo, ili tuanze kuwa responsible. Kwa mfano, unapozungumza tatizo la ajira kwa vijana ni kwa sababu ya ile essence ambayo vijana watakuwa kuwa dependent. Ndio maana kila mtu anailaumu serikali in case kuna mambo hayaendi sawa. Hata nchi ambazo zimeendelea sana kuna sehemu ambapo wanakwama. Kwa mfano eneo la ajira, utakuta kuna changamoto. Cha kwanza, kijana akubali kuwa responsible.
kwa ajili ya maisha yake. Akubali kuwa responsible kwa ajili ya makosa atakayofanya, na akubali kuwa responsible kwa ajili ya mafanikio atakayopata. Akubali kusema hapa lazima nitoboe, hapa lazima nitafika. Lakini kingine cha muhimu, ili kusema hapa lazima nitafika, uwe na sehemu unayotaka kufika. Kwa lugha rahisi, Stars in Campus iko hapa, lakini lazima iwe na picha kubwa inayoona mbele. Hiyo ndio itakuwa driving force, sio tu ya kumpeleka mbele, lakini pia ya kumvuta. Unaona? Kiasi kwamba chochote kitakachotokea njiani inakuwa kama ni mwanya wa yeye kupambana afike kule anapotakiwa kwenda. Kwa hiyo kijana, mimi najua kitu kikubwa sana ambacho Mungu ametupa ni imagination. Akili ya mtu ni kitu cha ajabu sana. Akili ni kitu pekee ambacho kinaweza kutembelea kesho, alafu kikaanza kuongoza hatua za leo. Kwa kama tunataka nchi iliyobadilika Tanzania, tunataka jamii ya vijana waliobadilika wawe na kitu wanachokiona. Changamoto inaweza kutokea kama ulivyosema, visiwe vinatokea at this, kila mara walivyotegemea, kwa sababu unaweza unaweka mipango yako kama kijana straight, lakini hayako straight. Lakini zile changamoto zinakufundisha kwamba tafuta njia ya kufanya bora zaidi. Kwa hiyo nataka kuambia wasichoke kufanya kile ambacho wanatakiwa kufanya, na ndio maana kwenye Principles of Growth nimeandika unatakiwa upersist na upersevere. Kupersist maana yake kuendelea kufanya kitu kile kile kwa namna nyingi mpaka kitakapotoboa. Kupersevere maana yake pale ambapo unakutana na mambo mazito, badala ya kuacha, tafuta njia ya kufanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo niwaambie kwamba vijana wana responsibility kabisa ya kumove wao wenyewe na kuaffect maisha ya watu. Yes, kwa hiyo watu waanze kutazama sasa, vijana wanasikiza, waanze kutazama maisha kama fursa ya kugusa maisha ya watu wengine. Hiyo itawasaidia kwanza wasiwe selfish, alafu itawafanya wawe hardworking, watafanya kwa bidii sana. Yeah. Hayo ni mambo machache ambayo ningetamani kila kijana anayesikiliza asikilize.
Asante sana. Kijana umeambiwa uwe responsible for your life, for everything you do, na pia umesema youth is not the future, youth is now.
Use it now. Yeah.
Mtazamaji, na uhakika kwamba nimekuwakilisha vyema kwa maswali niliyomuuliza Bwana Shemeji Melayeki.
Yeah.
Na kama kawaida tukimaliza hapa tunakwenda kwenye Hot 3 session. Hapo mgeni wetu atakuwa na maswali 10, lakini atachagulia maswali matatu na ataweza kuyajibu hapa. Endelea kubaki nasi, hii ni Stars in Campus.
Iyelele, ah, iyelele.
Mtazamaji, tumerejea tena na tuko katika segment ya Hot 3 session. Bwana Shemeji, uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Ni hot kweli kweli.
Exact, siogopi.
Okay, maswali
I'm hotter than hot 3.
yako kwenye vitabu hapa, kwa unachagua kitabu kimoja na nakuuliza swali. Karibu.
Okay. Namba 7.
Unafungua, chukua.
Oh, yeah. Okay, namba 7. Kuna 5 hapa ndani.
Kuna 5.
Yeah.
Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Okay. Ni kitu gani ambacho kwa sasa hauna lakini ungependa kuwa nacho?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Yaani, hii swali gumu kweli. Kujua kwamba kuna kitu ambacho sina na natamani kuwa nacho. Sijui kwa kweli.
Kabisa.
Yaani kitu gani ambacho sina? Sina, hamna kitu ambacho sina ambacho najua nakihitaji kuliko vyote nilivyo navyo sasa. Okay, by the way, mimi najua kile ambacho nakihitaji kiko ndani yangu, na kama sikioni, swala la muda tu kitadhihirika. Yeah, kwa sababu specifically kusema hiki ndo kitu ambacho sina na ambacho nakihitaji, kitu kimoja tu ambacho ningesema ni kukua kwenye yale niliyo nayo tayari. Kwa hiyo sina empty space kusema hiki sina kabisa. Ninachoweza labda kwa sababu nimefundishwa kufocus kwenye yale niliyo nayo kuliko yale nisiyokuwa nayo. Nimeandika kwenye hichi kitabu, ndio maana swali lako limekuwa gumu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeandika against it. Nimeandika kupoteza ulio nayo kwa kutafuta usiokuwa nayo. Nafikiri hiki kitabu ndo kimeshaniharibu. Kwa hiyo sijawahi kuona nina deficiency ya aina yoyote.
Kwa ninaona niko katika wakati sahihi, nikifanya mambo sahihi. Mambo ambayo nayahitaji tu ni kukua katika yale ninayofanya.
Bwana Shemeji, tunazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwako.
Asante.
Kitabu kingine.
Ya tuziendane hapo namba 4.
Moja.
Swali namba 1 kabisa.
Okay, kama ungeweza kuchagua umri uishi nao miaka yote, ni umri gani ungechagua na kwa nini?
Yeah. Yeah. Yeah, umri ambao ningechagua kuishi. Sasa sijui kwa maana gani hapa. Kuishi milele.
Yeah, yani labda ufikie kikomo.
Yaani kikomo cha umri. Mimi naona mtu akiweza kumaliza kile anachotaka kufanya duniani ndio muda sahihi wa yeye kuondoka. Kwa hiyo inaweza ikawa miaka 40, miaka 50 au miaka 60. Kwa hiyo siwezi kujua exactly lini nimemaliza yale ninayotakiwa kufanya. Kwa sababu nafikiri kwenye kuishi duniani kuna muda unafika unakuwa empty. Unasema nimemaliza yale nataka kufanya. Kama mtu mmoja anasema sasa ni saa ya kumiminwa kwangu. Sasa acha mimi nikapumzike. Kwa hiyo inategemea umekifanya nini, ulikuwa na kiu ya kuona nini, na ukishakiona unaondoka. Changamoto ni kwamba huwezi kuwa na umri sahihi wa kumaliza. Kwa nini? Kwa sababu ya zile challenges unazokutana nazo njiani. Yeah. Kwa hiyo umri sahihi ambao mimi niko tayari kuondoka duniani ni mpaka nitakaporithika kwamba kile ninachokifanya kimetokea. Sasa when inategemea a lot of factors. Yeah.
Kitabu kingine.
20. Ha? Namba 8.
8. Swali la mwisho, kama ungepewa nafasi ya kuchagua hobi ambayo kwa sasa ni ngumu kuifanya pengine kifedha au muda, ni hobi gani ungechagua na kwa nini?
Kama ningepewa kuchagua hobby ambao sasa hivi
Yeah, hujaweza kuifanya kwa kuna ugumu kiasi labda kwa sababu ya fedha au muda, ni hobi gani hiyo ungetamani?
Na nafikiri mimi sina new hobby nayoitafuta kabisa.
Zote zipo sawa.
Yaani hakuna kitu ambacho najitahidi kujifunza kama I want to know this more. Yaani nataka nipate hii. Yeah, kwa mfano mimi zamani nilikuwa nataka niwe na uwezo mkubwa wa kusoma vitabu, which nayo sasa hivi. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana. Baada ya kuanza kufunguliwa vitabu, imefunguliwa kwenye ulimwengu mpana zaidi. Kwa hiyo ukiniambia ni hobby gani baada ya hiyo, ni kama vile imekuwa covered, kwa sababu chochote ambacho nataka sasa hivi kukipata, fedha haziwezi kuwa limitation. Kwa sababu dunia imetengenezwa namna ambapo naweza nikapata kitu ambacho sasa hivi hata kama kipo Marekani naweza kukipata kwenye mitandao kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo kwa term ya hobby I don't have it. Yes.
Hivyo tu.
Iko rahisi kabisa.
Nakushukuru sana kwa sababu kupitia Hot 3 Session hii tumejifunza zaidi. Kawaida tunakuwa tunauliza na mtu anakuwa na majibu straightforward. Lakini kwako, yeah.
Sasa maswali yako haya yote kama mtu angesikiliza na namna ambayo nimeuliza, yanahitaji mtu ambaye anaona amepungukiwa aweze kuyajibu. Kitu ambacho nimegundua baada ya kuuliza haya maswali, hapa ndo ugunduzi niliopata, niko fulfilled sana. Niko fulfilled sana. That's why I'm the happiest man I know.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, asante. Na mtazamaji, hii ilikuwa Hot 3 Session na tulikuwa na Bwana Shemeji Melayeki. Bwana Shemeji, sitamani kumaliza interview hii.
Yeah.
Umekuwa na mambo mengi ya kutufundisha na pia tumejifunza kutoka kwako, lakini nikupe nafasi kama tulivyosema pale mwanzo ya kutoa contact zako ili kwa ajili ya kuaccess vitabu vyako na vitu vingine, ushauri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, njia rahisi kabisa ya kunipata ni kutumia namba ya simu 0714 54 85 65, 0714 54 85 65. Kwenye social media zote aandike tu Shemeji Melayeki, pale atapata details zote. Nafikiri Shemeji Melayeki yuko mmoja tu. By the way, Shemeji nafikiri mimi peke yangu ndo mwenye hilo jina. Yeah.
Hivyo.
Naam, asante kwa kuwa hapa kwenye kipindi leo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu vya Stars in Campus. Nikukumbusha uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram na Facebook kwa jina la Stars in Campus, vile vile kupitia YouTube channel yetu ya Stars in Campus. Kama bado hujasubscribe, ni wakati wako kutumia video hii ikiwa ni episode ya 6 ya mlolongo wa vipindi vya Stars in Campus. Fanya hivyo sasa, na unaweza kuweka comment yako. Comment yako ni muhimu sana kwetu. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki, jina langu ni Shadini Jublet. Mpaka wakati mwingine, hii ni Stars in Campus.
Kama uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.